Ni matumaini yetu mwezi wa 9 tutakuwa na ziara ya damu mpya. Tulifanya mwaka juzi, mwaka jana tuliiacha kwa sababu tulikuwa na mategemeo makubwa ya kuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais, lakini ratiba haikuweza kuruhusu. Kwa mwaka huu tunataka sisi tuifanye pia. Imekuwa ni huruka yetu, wanafanya wakuu wa wilaya alafu baadaye nakuja kupita na mimi kwa siku zetu 10 na idara zote kuangalia yale ambayo yamefanyika, yale ambayo wananchi wana changamoto nayo. Na ni matumaini yetu, hatutamani kuwaona wananchi wamerundikana Ikulu au TAMISEMI kule kutafuta majibu. Sisi ndio tuende Ikulu, tuende TAMISEMI kupeleka hoja ambazo wananchi wanazitafutia majibu kupitia ofisi zetu. Kwa hiyo nina imani tutaendelea kushirikiana vizuri. Jipangeni. Wilaya ya Kigamboni ni wilaya nzuri tu, wilaya ya Kinondoni ni wilaya nzuri, na bahati nzuri mnao pia wakuu wa wilaya ambao wamebaki, wataendelea kuwapa uzoefu na kuhakikisha kwamba yale ambayo mnataka kuyafanya yanafanyika na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mkoa huu hatuna mpango wa kujenga upinzani imara. Kwenye mkoa huu tuna mpango wa kujenga serikali imara. Iko tofauti kubwa sana ya kujenga upinzani imara na kujenga serikali imara. Kwa sababu ukihangaika kujenga upinzani imara badala ya kujenga serikali imara, maana yake huna haja ya kutaka kuwahudumia wananchi. Sisi tunachotaka serikali yenye uchumi, serikali inayoweza kutatua shida za wananchi, sio serikali inayobaki kulumbana usiku na mchana. Na ndio maana hata kaka yetu Isaya tunashirikiana naye kwa sababu tunataka kujenga serikali imara, serikali inayotatua changamoto za wananchi. Na mimi nitoe tu rai, kama kuna diwani huko, mwenyekiti wa mtaa ameona kasi ya Rais Magufuli, anaona utendaji huu wa kuhakikisha kwamba tunawahudumia wananchi kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi, asisite kuchukua maamuzi ya kujiunga na chama hiki, nasi tutampokea kwa mikono miwili ili kuhakikisha kwamba yale yanayofanyika yanafanyika kwa maendeleo ya wananchi. Sasa kuna watu wengine wanajua lazima tuwe na upinzani. Sasa unajiuliza, huu upinzani imara, tuna serikali iko madarakani, unasaidia nini huo upinzani imara? Eti kwa ajili ya kuhoji? Tukusanye mapato kwanza ili uhoji. Tujenge reli kwanza ili uhoji. Tulete ndege zetu ili uhoji. Maana yake lazima huku tukamilike ili ifike hatua tujenge. Na mataifa yaliyoendelea hayana muda wa kulumbana kwa baada ya uchaguzi. Wenzetu baada ya uchaguzi, umemwona Hillary Clinton anahoji habari ya Trump? Hakuna. Hata juzi alipofanya uchaguzi Uingereza kumpata waziri mkuu wao, umeona yule aliye step down anaanza kuhoji? Hawana huo muda. Sasa wasipotezee muda kutuambia demokrasia wakati kwao kule hakuna mahojiano. Kwao kule wanafanya kazi waliowaahidi wananchi. Na ndio maana tunasema endelezeni wakuu wangu wa wilaya kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kujenga serikali yenye nguvu inayotatua changamoto za wananchi badala ya kupoteza muda kwenye malumbano ya kisiasa yasiyokuwa na tija katika mkoa wetu. La mwisho kwa rasi, ninakuomba leo tarehe 3, nafikiri tarehe 3 mwezi wa 9, wakati tunaingia kwenye ziara yetu, unisaidie ndugu yangu, unisaidie. Nataka uunde timu yako ya kukagua mali za serikali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mali za serikali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mali za serikali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ninazo taarifa ya kwamba viko viwanja vya manispaa lakini kuna watu binafsi wamevichukua. Nazo taarifa kwamba ziko nyumba za serikali walikuwa watu wanaziachaacha mpaka zinakuwa magofu, afu baadaye wakazunguka mlango wa pili wakazichukua. Na taarifa iko mikataba ambazo manispaa zetu zimeingia, mikataba hiyo inainyonya serikali na hakuna kinachoendelea na hawapati hata senti moja. Lasi wangu, nakutaka utengeneze timu yako ndani ya mwezi mmoja tupate ripoti. Dar es Salaam manispaa zina viwanja kiasi gani, zina nyumba ngapi na zinatumikaje, ikiwemo pamoja na mali zingine zilizoko chini ya mkoa wetu. Tukibainisha hizi mali zetu tutajua kama kuna mahala tunaibiwa, kama kuna mahala kuna hujuma zinafanyika, ili mali ya serikali itumike kwa ajili ya watumishi wa serikali. Wako watumishi wanastahili kuwa na nyumba, lakini hawana nyumba kwa sababu tu kuna wajanja waliwahi wakatengenezea utaratibu mwingine wakazimiliki zile nyumba. Kwa nakuomba sana rasi wangu, tuanze na huu mkakati wakati tunaimarisha mapato yetu, lakini pia tuhakikishe tumelinda mali za serikali ndani ya mkoa wetu. Sambamba na hilo, wasiliana na watu wa TBA, wasiliana na ndugu zetu wa National Housing pamoja na SSF. Wana majumba ambayo yako inawezekana hata hawajui yako wapi. Mimi napita pita sana, tena napenda kutembea usiku mara nyingi. Unafika pahala unakuta watu wanavuta bangi, unauliza vipi, asema hili ni gofu. Lakini watu gani? La watu fulani.
Wanajua kama wana majengo yao hapa? Sasa unajua wakati mwingine unaweza mkawa na mali nyingi alafu hamtafuti namna ya kuziweka katika utaratibu mzuri. Mwisho wa siku walimu, madaktari, jeshi la polisi wangeweza kupata wenye hadhi zao, hata wakuu wa idara, angalau nyumba fulani zikajulikana zinatumika na wakuu wetu wa idara fulani. Nenda kote mpaka jiji, wanazo mali ambazo nina uhakika hata wao wenyewe hawajui ziko wapi. Kwa nimeona hili jambo tulifanyie kazi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na hatimaye kuweza kufika kwenye ndoto ambayo serikali yetu imekusudia. Ndugu zangu wananchi mnaotusikiliza kupitia redio ya FM, Times FM, na pamoja na viongozi wangu ambao tumeambatana leo, mimi kwa kweli niseme tu kwa uchache ya kwamba furaha yangu ni kubwa kupata timu mpya, timu itakayoshirikiana nasi, na sisi kuna mambo ya kujifunza kwao, na niwaombe viongozi wa Kigamboni mpatieni ushirikiano DC wa Kigamboni, viongozi na wakuu wa idara wa Kinondoni mpatieni ushirikiano kiongozi wa Kinondoni, lakini pia watendaji wote mpatieni ushirikiano rais wetu, ili kuhakikisha kwamba Dar es Salaam ya kwetu tunaijenga kwa spidi kubwa na hatimaye tunamaliza yale ambayo wananchi wana mategemeo nayo ya kwamba tuna uwezo wa kuyatatua. Eneo la viwanda ni eneo la kipaumbele. Rasi najua utalisimamia vizuri kupitia katika kitengo hiki cha biashara. Turatibu tujue viwanda vya kati, viwanda vipya, viwanda vikubwa, na mwisho wa siku tuweze kuwa na data ambazo zinaweza kuonyesha tutengeneza ajira kiasi gani. Kuna soko letu ile la Kariakoo lipitie tena upya kupitia rasi na kupitia mkurugenzi, ili tuweze kuona lina mapato halina mapato. Tuna miradi yetu ya kimkakati ambayo tuna zaidi ya bilioni 200 karibia zinakuja katika mkoa wetu, ikiwa mambo ya ujenzi wa stendi. Hakikisha unawasimamia vizuri. Tuna fedha za ujenzi wa hospitali mpya za wilaya ikiwemo Ilala pamoja na ikiwemo Kigamboni pia ikiwepo na Kinondoni. Hizo fedha zinatakiwa zisimamiwe. Kuna vituo vya afya. Kwa kweli kuna mambo mengi rais wetu anayafanya, na wewe ndio custodian yetu, wewe ndio kila kitu, manake wewe ndio engine ya mkoa. Sio wanasiasa, mara nyingi tunapata maneno kutoka kwenu, yakifanyika vizuri tunakuwa na ujasiri mkubwa wa kuyasema vizuri mbele za watu. Kwa niwaombe pia na watendaji mlioko katika ngazi ya wilaya, mwape ushirikiano vizuri wakuu wangu wa wilaya, mwapeni sapoti kikamilifu. Kuonekana kwao ni matokeo ya kazi zenu. Na hapa naongelea sana sana ubunifu. Toka kwenye boksi, fikiri nje ya boksi. Watu wengi wanabaki kufikiria kwenye bajeti tu, bajeti hatujapata, hatujapewa fedha, lakini kuna mambo mengine hayahitaji fedha, yanahitaji tu akili yako na kuitumia nafasi yako kuleta jawabu katika jamii unayoiongoza. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, ubunifu, ubunifu, ubunifu. Na lasi ukifanikiwa, tengeneza ka kigezo fulani ka performance appraisal. Yaani iwe angalau tufike mahala mkuu wa idara tunampima amefanya nini kwa mwezi. Kama wale wa ardhi, umetoa hati ngapi kwa mwezi? Vibali vya ujenzi vingapi vimetoka? Umetatua migogoro mingapi katika idara ya kwako? Yaani tuwe na kakigezo fulani ka kumpima mtu anayehusika na vijana, vijana wangapi anawafahamu, wako wapi, wana shughuli gani? Kiwepo, kwa sababu bila kigezo, na ukiona mkuu wa idara hafanyi vizuri, chukua aliyoko chini yake, mpandisha awe mkuu wa idara. Sababu wakati mwingine unakuta wa subordinate wana mawazo mazuri kabisa ila hawapati fursa. Wewe ushawahi kuona kwenye lecture yangu moja ile nimesema kuna ile delegatus delegale. Unakuta mtu hawezi kumdelegatia mtu fulani kwa fear kwamba akimwachia idara anaweza kumpiku akaja kupanda yeye. Sasa wao wakuu wa idara inawezekana wanabaki kwenye idara zao kama vile wameweka hirizi sehemu, yani hataki kutoka. Yuko tayari aumwe lakini yuko pale pale. Bosi, si unajisikia malaria ungeenda kunywa? Niko vizuri. Ikija likizo ya yeye aende, hata aombi likizo. Ikiwa sisi hatupewi likizo, lakini ikifika wakati wa likizo haombi. Anaanza sasa nikiondoka, au hata akitaka kuondoka anamtafuta kwenye idara ambaye hana kabisa uwezo, ndio anamkaimisha nini idara pale. Nini ili ifike hatua hata yeye mwenyewe asifanye wonders katika nafasi. Sasa hiyo ni dalili ya kutokujiamini pia. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi, ruhusu hata walioko chini yako wakupe mawazo, wape nafasi, wajaribu kidogo. Wanajua wakuu wangu wa wilaya hapa. Mimi kuna wakati hata kwenye kamati ya ulinzi na usalama niko pale namteua mkuu wa wilaya awe mwenyekiti wa kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha mkoa.
Lengo langu na mimi najaribu kumwangalia huyu mkuu wa wilaya ana handle vipi vikao, ana respond vipi kwenye hoja, ana interfere wenzake wanapoongea au hainterfere. Ndio coaching nzuri ya kuwatengeneza watu wako wawe wakubwa. Sasa wewe unataka kila kitu ukae mwenyewe, ukae mwenyewe, ukae mwenyewe. Na wakati mwingine unazuia mawazo mbadala yanaweza kukusaidia kupiga hatua. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa idara, ruhusuni mawazo ya wasaidizi wenu, namna bora ya kuendesha idara zenu, ili ifike hatua idara ziwe na matokeo mazuri. Na kushindana sio dhambi. Unaweza kutengeneza utaratibu rasmi hata kuwa na malengo ya kwamba kila baada ya miezi mitatu tunaangalia idara iliyo perform vizuri, tunaipa zawadi ya kwamba miezi mitatu kwa kweli mmefanya vizuri. Hata upande wa biashara walio collect, wewe angalia hata kule kwenye leseni. Hivi kweli Dar es Salaam hii iliyo na fiber leo hii kweli maafisa biashara mpaka wazunguke kwenye maduka kwenda kukagua leseni? Kweli shapita na wakati. Una create human interference, una create mazingira ya rushwa. Ishapitwa na wakati. Mnavotoa zile leseni, maana yake mnatakiwa kuingiza kwenye database na kuonyesha moja kwa moja tarehe ya huyu mfanyabiashara kupokea leseni ni tarehe 3. Kwa hiyo tarehe 3 mwakani 2019 mwezi kama huu wa 8 leseni yake ina expire. Na ndani ya siku 5 anapewa notification ya kwamba leseni yako imesha expire, unatakiwa kulipia. Yakiwa yuko kule una haja we mtazungu, na ndio maana hata hamwezi kukagua maduka yote hapa mjini. Haya mambo yashapitwa na wakati. Teknolojia hii imekuja kutusaidia kufanya kazi kwa kasi kubwa, lakini hatuitumii. Hasa unahitaji idara ya biashara iwe na watu wengi, na mkienda kwenye hayo maduka mnatisha watu, mnafungia watu, alafu wengine mnawajua, mnawapigia na simu, bana yeye, siku fulani tunakuja kukagua, hivi dokumenti zako ziko sawa? Nitumie kabisa hela yangu kwenye Tigo Pesa. Nitawabadilishia njia. Mmepanga tunaanzia Kinondoni kwa Manyanya pale. Mkuu wa idara kuja, jamani leo hapana. Kwa Manyanya pale nasikia wamepata taarifa, tuanzieni Kigogo. Kumbe mtu ameshaingiziwa hela yake kwenye Tigo Pesa, kwenye M-Pesa. Kwa hiyo ombi langu ni moja tu kwamba hebu mfumo wa biashara huu ubadilike kidogo. Ubadilike. Mimi ningefurahi zaidi kuona mtu anapewa notification kwenye email, kwenye simu yake, bwana leseni yako ina expire baada ya siku 5 zijazo, unapaswa kulipia. Maanake wote wako kwenye database. Hakuna sababu ya kwanza kuzunguka kwenda kwenye maduka ya watu, kutumia nguvu kubwa, mnatumia bajeti kubwa, wakati fedha ingeweza kutumika katika mambo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, nenda kule kaungana kina Kasesela na kina Msigwa, na imani watakupa ushirikiano mzuri tu. Na kwa taarifa zingine wanasema Msigwa naye anajipanga panga kutuotea, sasa sijajua anataka kutuotea wapi. Mambo yakishafika pahala bana, kishafika pahala chama kinatuhumiwa hivyo, sio dhambi kutoka tu. Msikia Mwita pale, da, nikasema mimi mwenyewe ningehama kwa kweli. Kama yale malori yaliyoletwa kwa ajili ya uchaguzi yanakodishwa na Lema, ningehama hata mimi. Ningehama. Kama ile hela ya ruzuku mtu anajilipa mwenyewe, ninabaki kufanya nini? Ningehama. Ningehama tu. Sasa unafanyaje? Kama mfumo wa viti maalum kupatikana haujulikani, mimi mwenyewe ningehama. Yaani unafanyaje kwa kweli eti? Kama mpaka leo hii tunajenga, mmoja akasema tunataka kuleta maombi. Unapojenga hizi ofisi za walimu tujengee angalau makao makuu yetu ya Chadema kwa level hiyo, mimi ningehama hata mimi. Kama bado mwenyekiti abadiliki tu, tunasoma shule ya msingi mpaka chuo kikuu tumemaliza kwa mkuu wa mkoa, hata mimi mwenyewe ningeweza kuhama. Yaani kuna mambo ambayo kwa kweli hata wewe mwenyewe binafsi ukiyatafakari unasema tu potelea mbali, wacha nihame. Na asanteni sana ndugu zangu, na nawatakia kila la heri.